Matukio Live TV habari.
Ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025. Ni utaratibu wa chama kwamba kazi zinazotekelezwa ikawa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata, hata kwenye jimbo. Mbunge anawajibika kusoma utekelezaji wa ilani na wenyeviti wa mitaa katika ngazi ya mitaa, na diwani anawajibika kusoma utekelezaji wa ilani katika ngazi ya kata. Kwa hiyo leo kikao chetu mahususi ilikuwa ni kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi iliyofanyika katika kipindi ambacho tumekizungumzia. Kwa hiyo ndio nia ilikuwepo, na namshukuru Mungu tumeisoma ripoti na imepokelewa vizuri na imechangiwa. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Lakini niunganishe hapo kwamba katika utekelezaji miradi ambayo tumefanya ni mingi, na upande wa elimu umesikia kwamba tumetoka katika kipindi ambacho tulikuwa na shule yetu inakuwa na idadi ya ufaulu tunapata daraja la 0 watu mpaka 90. Leo tumeipunguza. Mwaka uliopita wa 2022 amefeli mtoto mmoja katika darasa lenye watoto zaidi ya 350, wengine wote wamefaulu. Na hii imetokana na jitihada ambazo zimefanywa na serikali. Kama huko nyuma tulikuwa na shida, hata madarasa yalikuwa hayatoshi, vyumba vya madarasa, madawati, watoto wanakaa chini. Lakini ndani ya kipindi cha miaka miwili ambayo Mama Samia amekuwepo kama rais wa Jamhuri ya Muungano, kata yetu ni kati ya maeneo ambayo yamepata fedha nyingi katika sekta ya elimu. Tumejengewa madarasa mengi, na hii imepelekea watoto wanakaa watoto wachache kwenye madarasa, lakini vile vile na maboresho ambayo yamefanyika, madawati na uwezeshaji wa walimu, imechangia ufanisi mzuri kiasi kwamba sasa ufaulu umekuwa unaongezeka mwaka hadi mwaka. Katika si upande wa elimu peke yake, upande wa afya tumepata hela nyingi, tumejengwa kituo cha afya pale.
Ninaitwa Advocate Mayalu Zakayo Kasiri, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilemela. Kwa ujumla tulikuwa na kikao cha kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025. Lakini leo tumesoma kwa kipindi cha Novemba 21 mpaka Novemba 22 ambao ni utekelezaji wa mwaka mmoja tu. Kwa ujumla tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha alizotutolea, alizotuletea kwenye kata yetu. Tumepata miradi mingi sana ambayo imeshatekelezwa ndani ya kata yetu, lakini pia kwa ajili ya shule zetu ambazo tumepokea fedha nyingi sana, na zote nadhani shule tumemaliza, tumejenga vizuri, tunamshukuru sana. Lakini pia niseme tu niwashukuru viongozi wangu. Mheshimiwa diwani wetu amefanya vizuri, amesoma ilani ya utekelezaji iliyoko nzuri kupitia Mheshimiwa mbunge wetu Dr. Angeline Mabula kwa kazi nzuri wanazozifanya. Kwa ujumla Ilemela sasa inaonekana kuwa ni mpya zaidi kuliko ilivyokuwa zamani.